Karibu Tuzo Online.
Za ligi kuu, lakini tumeona ni msululu wa watu, ni ubora wa jezi.
Ni no, jezi wewe mwenyewe umeona, tuko hapa umeiona jezi.
Hawa wananchi ndio kiburi tumeamua. Labda leo siku ya kazi ujue.
Ni kweli ni quality, ni nzuri sana, uzi umetulia kama wanasema umepoa, lakini vile vile ni mapenzi. Sawa, wananchi wana mapenzi na timu yao, tuna mapenzi na timu yetu, vinginevyo tusingejaa hivyo. Kwa hivyo ndivyo tulivyo na tutashirikiana na vingine na vingine vinavyokuja. Kwa shout out kwa wananchi wote ambao wamejitokeza kwa kununua hizo jezi, lakini pia tusiachane, lingine linakuja tufanye hivyo hivyo. Yeah.
Bwana, masaiba zenu kwa maana Simba na wao wameshiriki michuano, walikuwa na jezi zao za Visit Tanzania. Ukikompare na hii
Hapana, yani usijaribu tena kuuliza kitu kama hicho au usiongee kitu kama hicho. Yani huwezi kucompare usingizi na kifo. Ni kitu kingine.
Wewe unataka kuniambia ile hata nusu hii hapa ifike?
Usingizi sio nusu, hata theluthi haifiki my dear. Kwa hiyo yani usijaribu tena. Hii jezi Ngowi amelala, amekaa, yani unajua ametumia muda mrefu ku create hichi kitu.
Hii unaruhusiwa kuvaa wapi?
Kwa hiyo yani ukianza kusema una compare na vitu vingine no, utamshusha nani Ngowi. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, nimempenda, ni mbunifu. Kwa hiyo tunashukuru sana Ngowi, shout out.
Sawa, hii unaruhusiwa kuvaa wapi? Tunaivalia wapi?
Jioni nina kitchen party. Jioni na kitchen party. Kwa hiyo tena na nyingine nitatinga ile nyingine na kutoka nyingine ile ya kijani ile. Kwa jioni na kitchen party.
Sema umeizimia ipi? Ipi? Hii ya kuna hii ya blue, kuna ile nimeona rangi fulani hivi, kuna nyingine kama ya njano kama na ukijani jani.
Kuna njano na kijani pia
Ipi ambayo imekukosha sana?
Zote ndio maana mimi nimechukua zote.
Kabisa.
Yeah, nimeanza na hii. Always mimi nimeanza na hii, afu itafuata kijani na nyingine njano. Lakini nimechukua zote na zote zina ubora ule ule, zote zimetulia.
Hatujazoea mnavaa jezi zenye rangi kama ya blue blue misimu mingi sana. Tumezoea zile nyeusi, nyeusi ndo za maangamizi. Nadhani hii pia imekuwa bora kubadilisha taste kidogo.
Ndio maana ya ubunifu. Ndio maana ya ubunifu. Kwa hiyo kama tuongelea ubunifu, like ameona kuwa blue, labda tuweke blue kidogo itavutia, lakini pia inaweza kaleta changamoto uwanjani kidogo na watani wetu. Kwa hiyo shout out.
Na watani zenu na mnajiandaa na nini na nini?
Yeah, tumejiandaa na kimataifa, kwa hiyo tutajitokeza kama tulivyojitokeza kununua t-shirts, lakini tutaenda pia, yani kokote aliko timu yetu na sisi tutaenda huko huko, tutavalia hizi jezi fresh, tutatokea kwa wingi hapo.
Ungetamani nini kifanyike hasa kwenye mnashiriki kombe la shirikisho, mna Azam Sports Federation Cup, mna ligi kuu.
Yeah. Yes.
Ligi kuu msimu ambao umepita mmechukua. Msimu huu bado mechi zinaendelea au tuache muda kwanza?
Bado.
Au umeshamaliza?
Tunachukua, tushamaliza. Imebaki game ngapi?
Bado. Bado, si mechi bado.
Bado lakini imebaki ngapi? Imebaki ngapi ndugu yangu?
Si kuna gap chache mechi kama kadhaa vile.
Chache sasa, hebu angalia kileleni nani katulia pale. Na kocha tumepoa.
Mmepoa.
Ndio maana mara kwanza nilikwambia tumepoa. Haya.
Hakuna kuwashusha pale.
Hapana, hakuna. Angalia, tuna ubora kama t-shirt zetu zilivyo bora. Hivyo hatunaga kitu cha hovyo.
Haujakutana na Simba na tamani hizo uzi.
Kuna rafiki zangu kama wanne watano wanasema bwana mimi napoelekea kuna siku za kutumia picha, sina namba yangu.
Nani?
Kwa hiyo anasema bwana Wema, mimi nakuelekea huku Samia Yanga, kwa sababu si tu kwa ubora wa timu lakini pia ubora wa t-shirt zenu ambazo mnazitoa bwana zinanishawishi. Naweza kwenda nazo kokote, naweza kwenda nazo club, naweza kwenda nazo harusini, kokote. So jamani, rafiki zangu karibuni sana Yanga.
Sawa, tunamaliza sasa, tunamaliza. Tunamaliza na issue ya usajili. Mna Msonda, mna Mamadu, Mudathir Yahaya, mmesajili msimu huu.
Yeah, dirisha dogo.
Vitu vimekuwa vingi vingi sana. Mmepiga bingo kwa mechi ambazo mmeona umecheza. Mmepiga bingo au?
Sasa wewe unaonaje? Yaani unauliza vitu ambavyo tayari una majibu. Kwa nini unauliza?
Mimi sina majibu.
Una majibu kwa
Yule mwamba Mamadu amecheza mechi moja pale. Umemwona?
juzi katumbukiza mangapi huyu ndugu yangu? Si mawili. Tumecheza na Rhino Rangers. Katumbukiza mangapi?
Wanasema wale walikuwa bovu kidogo. Walikuwa bovu.
Sasa hao Rhino Rangers walete waweke na makolo tuone kama watakuwa wabovu kweli.
Wale wanaosema Manyoka Nyoka FC sasa hivi wana magamba ya blue. Unajisikiaje kuhusiana na hii kauli?
Anasema kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Sisi ndo matema na tutaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo waendelee kusema nyoka, waendelee kusema whatever wanavyosema, lakini mwisho wa siku sisi tuna focus na target yetu ambayo tumeiweka.